Sufufu shabiki shakiki wa Radio 47. Jumamosi nyingine tuna Maulana Maridhia, tunakutana katika ukumbi huu maalum wa kufunzana lugha sharafu ya Kiswahili, Kamusi Mtaani. Juma hili EACC ikatoa ripoti ya jinsi ambavyo ufisadi umekithiri nchini, ikatajwa kwamba ufisadi umekuwa nduli. Kwa hiyo katika Kamusi Mtaani hii leo tunauliza ni nini maana ya neno nduli, wakati huo huo tukitofautisha maana ya nduli na nguli.
Nduli kulingana na mimi inaweza kuwa hatia.
Yaani ni sugu. Mi katika ufahamiaji wangu mi nafahamu kama kitu sugu, yani imekuwa kitu ambacho kiko kila mahali.
Disease.
Na nguli?
Nguli, hiyo hapana.
Ni ngumu bwana.
Nguli.
Nguli, sema huyu
labda unipe kwa sentensi.
Tuseme kijana huyu ni nguli.
Kijana huyu ni nguli. Labda yuwapendeza kisura.
Hebu rudia.
Nduli, nduli, nduli.
Calamity, yeah, I can say, yani ile kitu yenyewe watu wamezoea ndila hawezi acha, imeingia kwa damu.
Ah, kakangu sijui.
Ako na unduli mingi sana katika kazi yake.
Oh, kwa hiyo kumaanisha ako na
Nduli. Yani nduli yani ni yani nduli.
Ufisadi ni nduli. Neno nduli linamaanisha nini?
Unajua wewe unaweza sema hivyo alafu sasa Saturday asubuhi.
Yaani ufisadi ni uko juu sana.
Kwa hiyo neno nduli linamaanisha kitu kiko juu ama?
Nguli ni kama dawa, sasa ni kama ni nasema kama hiyo ni dawa ya ufisadi. Yaani ile kitu namaliza kama ile namaliza hiyo kitu kama iko mbaya. Naita nguli.
Nguli ni nyani, lakini nduli I think ni ubaya.
Ama tukisema mtu ni nduli, sema mtu fulani ni nduli, huyo mtu ni ako vipi yani?
Huyo mtu ni mfisadi sana.
Nguli, nguli si ni pombe.
Mimi hapo sina maoni hapo kwa nduli.
Nduli ni adui asiye na huruma, vilevile dhalimu au katili. Nguli kwa upande mwingine ni shujaa, jasiri au jagina. Mimi ni kaka mstaarabu Quinto Wafula.